Karibu sana katika mwendelezo wa simulizi yetu My One and Only sehemu ya tatu, yani wangu na wa peke yake sehemu ya tatu. Katika sehemu ya pili tulishia pale ambapo ilikuwa imekucha siku nyingine baada ya ile siku ya shindano ambako Brandina alionekana kuwa ni designer wa tatu, yani akiwa ni mshindi wa tatu kati ya wale wakongwe ambao walikuwa wameshindanishwa nao. Lakini pia Diana akaibuka kuwa ni modeli wa kwanza, yani nambari moja katika ile mashindano ambayo ilikuwa ni kazi bora kabisa iliyokuwa imefanywa na binti Brandina. Asubuhi na mapema alikuwa ameenda kumwamsha Sifa mwenzake na huku akiendelea kumpongeza. Na ndipo Brandina aliposhtuka na kumwambia, "Wewe unataka kusema ina maana mama naye atakuwa ameona?" Ndio, ameona sura kwenye gazeti liloletewa baba na yule muuza magazeti. Mungu wangu, hebu nyanyuka hapa. Huku Brandina akimsukuma na kusimama hadi kwenda kwenye kioo. Acha uoga wako wewe, umefanya jambo kubwa sana ujue. Na nakwambia kwamba nina uoga. Unaonekana usoni. Hebu tuende jikoni. Ukafanya nini na wakati sasa hivi ni mtu mkubwa? We, hebu kaa kimya bwana. Sitaki kusikia ukizungumzia masuala. Kwa nini sasa? Nimesema ukae kimya. Huku akimvuta Safia na kutoka na nje. Ile wanatoka tu nje, ghafla uso kwa uso alikutana na Mrs. Chako, na yeye akiwa anakuja wangu wangu kwa akiwa ana hasira kweli kweli. Aliwasimamisha huku akiwa anamtazama Brandina kwa sura ya hasira. Hapo ndipo tulipoishia katika sehemu ya pili. Kilichoendelea, ungana nami katika sehemu ya tatu, nitakujuza mengi ndani ya simulizi hii, mmoja wangu na wa peke yake. Mtunzi wa simulizi ni Amani Kigoye na msimuliaji wako ni mimi Director ON. Wote tunatokea hapa Simulizi Mix Entertainment. Kumbuka WhatsApp unaweza kutupata kupitia 0677 062 012. Lakini pia kumbuka simulizi zetu nyingi mpya na nzuri ambazo hata YouTube bado hazijapatikana, bali zinapatikana ndani ya application bomba inayokwenda kwa jina la SmixApp. Lakini pia kisha kwamba umesubscribe YouTube channel yetu ya Simulizi Mix ili kuendelea kupata updates mbalimbali kutokea hapa Simulizi Mix Entertainment. Karibu tunaendelea na sehemu ya tatu, My One and Only, yani wangu mmoja na wa peke yake. Mbona mmeongozana kama wanafunzi wa chekechea? Safari ya wapi? Tulikuwa tunaenda jikoni. Kwani nimekuuliza wewe ama? Muone kwanza sura ilivyomshuka kama punda anayechungulia kisimani. Mrs. Chako alizungumza huku akiwa anamtizama Safi. Samahani mama. Idiot. Huku akimgeukia Brandina. Mama, ngoja tuende jikoni. Brandina alizungumza akiwa anataka kuondoka. We, hebu simama hapa. Cheki mishipa ya shingo ilivyokusimama kama miogo ambayo inamea kwenye mizizi yake. Brandina na Safi walibaki wakitazamana huku wakiwa na wasiwasi, wakijua fika kinachofuata ni balaa tupu, kwa maana mama yao huyo akishaanza kutoa majibu yake ya ajabu ajabu, basi ujue kuna kipigo kinafuata. We Sifa, hebu nenda kaendelee na kazi zako, niache na huyu mbata iliyokosa mafuta. Huku akimtazama Brandina. Aya, niambie kilichokusibu mpaka uende kwenye ile mashindano ni nini? Mama, nani aliyekupa ruhusa? Na nani aliyekuambia kwamba ufanye upuzi wako? Upo hapa kwa sababu ya kubuni mitindo ama kupika na kufanya usafi hapa? Eh? Lakini mama, ndiye ndiye nitaka mimi. Hebu kelele. Idiot. Brandina akabaki akishangaa huku akiwa anainamisha kichwa chake chini na kumtazama Mrs. Chako kwa jicho la wiziwizi. Sasa nakwambia hivi, kuanzia leo hakuna kutoka hapa nyumbani na sitaki kuona ukivuka lile geti. Huku akimshika nywele zake na kuanza kumvuta kwenda nyuma ya nyumba kubwa. Sasa kuanzia leo sitaki kuziona hizo nywele zako, maana ndizo zinazokupa kiburi cha kusimama mbele za watu. Huku akishika mkasi na kumvuta nywele Brandina. Mama, usifanye hivyo mama. Unataka nimfanyie nani? Tena utulie kama ng'ombe anayekamuliwa maziwa. Huku akizikata nywele za Brandina ovyo ovyo. Mama, nimekwambia tulia, mwenda wazimu mkubwa wewe. Idiot. Huku akiwa anamsukuma na kumwangusha chini baada ya kumaliza kumnyoa. Umenifanyia kitu kibaya sana mama. Kitu kibaya? Nadhani saa akili yako itakaa sawa. Huku akiondoka na kumwacha Brandina akiwa amejikunyata na kushika nywele zake zilizokuwa zimekatwa na zikiwa ziko chini. Brandina aliendelea kunungunika huku akiwa anatazama nywele zake zilizokuwa zimekatwa na kusambaa pale chini, Alilia sana mpaka akajikuta amechoka na kukaa kwenye ukuta huku akiwa ana huzuni usoni mwake. Brandina, alisikika Damian akimuita mpenzi wake. Naam, aliitikia huku akiwa anamtazama Damian na machozi yakiwa yanamtoka. Imekuwaje tena? Huku akiwa anachuma mbele ya Brandina. Mama amenikata nywele zangu. Basi usilie mpenzi wangu, nyamaza baby. Huku akiwa anamkumbatia na kumbusu kichwani. Baada ya kumnyamazisha kwa muda, ghafla Damian alinyanyuka na kuanza kuelekea ndani kwa akionekana mwenye hasira kweli kweli. Na Brandina alibaki akizikusanya nywele zake na kuondoka nazo, lakini bado akiwa kwenye huzuni kubwa usoni mwake. Familia ilikuwa imekaa mezani wakipata kifungua kinywa. Mara mlango ulisukumwa na Damian aliingia kwa fujo huku macho yake yakiwa kwa mama yake. Kwanza mama mtu akajua tu kinachofuata, akaacha alichokuwa anataka kukifanya na kubaki akimtazama mwanae aliyeingia kwa jazba kweli kweli. Vipi baba, mbona hivyo? Mr. Chako alimuuliza mwanae kwa kimtizama kwa mshangao. Hivi unaweza ukaniambia mama yangu mimi nani? Damian alimuuliza baba yake huku macho yake yakiwa kwa mama yake. Swali gani unauliza mwanangu? Na maana yangu ndio maana nimekuuliza hivyo. Mama yako si huyu hapa mbele yako? Nadhani utakuwa umekosea. Na kama nitakuwa nimekosea mimi basi wewe ndiye uliyekosea kuchagua wakati unataka kuoa mzee. Pumbavu wewe. Mr. Chako alizungumza kwa akiwa anasimama kumtandika kofi zito mwanae. Nadhani hujui, ndio maana umeamua kunipiga kibao. Lakini laiti kama ungelijua roho mbaya alionayo mwanamke, usingediriki kunifanyia kilichonifanyia. Hata kama nitakuwa nimekosea kiasi gani, huyu itabaki kuwa mama yako na hauna njia yote ya kubadili ukweli uliopo. Sio mama yangu, alizungumza kauli hiyo na kila mtu pale mezani alishtuka na kubaki akimtazama Damian huku akimshangaa. Sio mama mtu Diana wala wakina Dongo waliokuwa wamesimama pembeni ya meza, na walijikuta wakishtushwa na ile kauli ya Damian na kujikuta wameshika vinywa vyao kwa mshangao kweli kweli. Unasemaje wewe? Ilimbidi Mrs. Chako mwenyewe aingilie kati lile swala. Nimesema wewe sio mama yangu kutokana na matendo yako mabaya yasiyojali utu wa mtu. Kwa nini umeenda kunyoa mtu bila ridhaa yake? Mama, hata kama umpendi Brandina, hutaki kumuonesha na kumfanyia matendo mabaya kumhuzunisha moyo wake. Mr. Chako kwanza akatulia na kumtazama mwanae ili apate kujua alichokizungumza ni kweli ama amekurupuka. Unasemaje? Mr. Chako aliuliza kwa kimtazama Damian. Alichomfanyia Brandina sio kitu kizuri. Mimi binafsi sijakipenda kabisa yani. Kisha Damian aliondoka na kuacha wote wakiwa wanatazamana bila kuzungumza chochote. Mama, umemfanyia nini Brandina? Diana alimuuliza mama yake huku akiwa ananyuka taratibu alipokuwa amekaa. Unadhani nitakuwa nimemfanyia nini? Mama, unakoelekea kuna kitu kizito sana nakitafuta. Iko kitu kizito sijaona kunishusha la kuniangushia. Halafu mbona ile swala amelishupalia sana kama samaki aliyefia na mmea kwa kutegwa na nyavu za mvuvi? Mrs. Chako aliongea huku akiwa anamtazama Diana aliyekuwa anaondoka kwenda nje. Jiangalie mke wangu, la sivyo atakuja kutokea puani wewe. Mr. Chako alizungumza akiwa anamtazama mke wake. Yanitokee puani, yamekuwa makamasi sasa. Sawa, endelea na majibu yako ya chooni, ila siku yatakapokukuta ndipo utakapokuja kujua tunaongea sasa hivi ni nini. Hebu niacheni mie, idiots. Kama kawaida yake alimalizia na neno alilokuwa anapenda kulizungumza mara kwa mara, huku akikaa kwenye kiti na kuendelea kula huku wenzake wote wakiondoka na kumzidia chakula. Upande wa nje kwenye nyumba anayokaa mwanadada Brandina alionekana Diana akisukuma mlango kwa kiingia na kuchungulia ndani ili apate kujua kama kuna mtu. Alipotazama kwa umakini alimuona Brandina akiwa amejikunyata pembeni ya kitanda chake, huku mbele yake kukiwa na kile kioo kilichokuwa kimevunjika vunjika na kuweka nyufa kila kona. Kwanza Diana alijikuta akishusha pumzi ndefu na kuwa kama mtu mwenye masikitiko makubwa na kumuonea huruma. Brandina, aliita huku akimsogelea taratibu Brandina aliyekuwa analia kwa uchungu wa kunyolewa nywele zake. Ikumbukwe vizuri Brandina kwa jinsi alivyokuwa anazipenda nywele zake, alikuwa haambiwi kitu kuhusiana na zile nywele zake. Kila mara na kila muda lazima utamkuta akizihudumia nywele zake na kukaa mbele ya kioo kwa ajili ya kuzitengeneza. Sasa leo mama mwenye nyumba akaamua kumkata tena bila ridhaa yake kwa lengo la kumkomoa. Si unajua mtu akikupokonya kitu kipendacho tena bila ya wewe kutarajia ama bila kukuomba. Akaamua tu kukichukua kinguvu Hivi utajisikiaje na utahuzunika kwa kiasi gani? Najua umeumia sana. Lakini sio wewe tu, hata mimi nimeumia kwa sababu nywele zako nilikuwa nazipenda sana na kuzifanya kama sehemu yangu ya kujifunzia, ili na mimi nije kuwa na nywele nzuri kama zako. Huku akijisogeza taratibu mara alipokuwa amekaa Brandina. Nisamehe mimi ambaye nilikung'aniza kushiriki shindano la ubunifu wa mavazi, maana hilo ndilo liloleta haya yote. Lakini usife moyo, mimi na kaka yangu bado tuko pamoja na wewe. Na kwa kudhilishia hilo leo kuna zawadi tutakuletea. Huku akimkumbatia na kumbusu kichwani. Hata kama mkinipa dunia nzima, sidhani kama itaweza kutuliza moyo wangu na kuondoa machungu ya kupoteza nywele zangu. Huku akiwa analia na kujitazama kwenye kioo. Natambua hilo, lakini hupaswi kuhifadhi mambo yanayokuumiza nafsi. Kilicho bora ni kuhifadhi mambo yanayokupa furaha ili upate kuwa mwenye furaha katika maisha yako. Unafikiri kwa hili nitaweza kusahau kirahisi kama unavyoniambia? Kama ukiweza kubali kilichotokea, sidhani kama itawezekana kirahisi hivyo. Kuwa hapa mimi ni shida sana, ama kuna kitu ambacho kinapungua kwenye familia yenu? Brandina, kwa nini unazungumza maneno hayo jamani? Lazima niulize kwa sababu tangu nije hapa nikiwa msichana mdogo, maisha yangu yamekuwa na andamwa na manyanyaso tu. Hakuna hata siku moja niliyofanya jambo la furaha na mama yenu. Naomba unisikilize mimi Brandina. Huku akiacha kukumbatiana naye na kumshika bega huku akimtazama usoni kwa kumkazia macho. Habari za mama na kuomba kwamba uachane nazo kabisa. Hapa aliye juu ni baba tu, na ndio mtu ambaye unapaswa kumsikiliza kwa sababu yeye ndiye aliyekuleta hapa. Unatakiwa kuhuzunika kama baba atakufanyia vitendo kama hivi anavyokufanyia mama. Lakini kwa nini ghafla umekuwa mama kwangu wewe? Mbona mwanzo ulikuwa pamoja na mama yako? Alimuuliza vile huku akiwa bado anamtizama naye usoni. Brandina, huu sio muda wa kujadili yaliyopita. Kikubwa sasa hivi niko sawa, na hata mimi najutia kwa nini nilikuwa vile. Na naweza kusema kwamba sikuwa najua ukweli na sikujua kama wewe unahitaji kuishi maisha tunayoishi sisi. Wewe ni kama miongoni mwetu tu. Hata baba alikuwa akituasa mara kwa mara na kaka yangu, lakini mama alikuwa hataki. Basi mimi naomba unisaidie kitu kimoja kama kweli unatamani niishi kama mnavyoishi nyinyi. Kitu gani? Alimuuliza kwa mshangao huku wote wakisimama na kutazamana kwa mshangao. Nahitaji kuondoka hapa. Hapana, hupaswi kufanya hivyo. Na kwa nini uondoke hapa? Nahitaji kuwa huru ili nifanye kazi yako vile unavyotaka wewe. Na kama huwezi kufanya hivyo basi mimi na mkataba wetu utakuwa umeishia hapa. Na nitafanya hiyo kazi mimi mwenyewe. Kisha alikamata mkasi na kuanza kusawazisha nywele zake vizuri ili apate kuwa na muonekano wenye kupendeza. Diana hakuwa na kuzungumza zaidi, alibaki akimtazama Brandina aliyekuwa yuko busy na nywele zake, wala hana habari tena na Diana. Ilimbidi Diana atoke kwa kasi chumbani kwa Brandina huku akionekana kuwa mwenye uso wa hasira kweli kweli. Baada ya wiki moja, maisha yaliendelea na Brandina alionekana mtu mnyonge sana huku akiwa msiri kwa kila jambo alilokuwa analifanya. Hakuna aliyejua alichokuwa anakiwaza kichwani mwake zaidi ya yeye mwenyewe na malaika zake. Kila muda alionekana kupenda sana kutoka nje kwenda kufanya kazi za nje kama kung'olea majani na kupalilia nje ya nyumba. Lakini lile swala likawa linamstajabisha sana Damian, na alikuwa akimtazama sana Brandina pindi alipokuwa anaamka na kukaa juu ya nyumba kubwa. Alikuwa akijiuliza maswali mengi juu yake, lakini alikosa majibu ya maana kwa jinsi alivyobadilika Brandina. Kuna jambo unahitajika kulifanya, ilisikika sauti ya Brandina ikimuongelesha kaka yake, lakini bado akili yangu ina wasiwasi sana. Kwa nini? Kwa sababu bado sijajua anawaza nini na amepanga kitu gani. Unadhani anaweza kufanya jambo baya ambalo likatufanya tujutie kwa kuchelewa kuchukua hatua? Inawezekana, lakini kwa nini tusingefanya kama alivyotaka yeye? Alafu baba utamueleza nini? Au umesahau kwamba Brandina ndiye kipenzi cha baba? Nafahamu, lakini kwa ajili ya kuendelea kuwa naye karibu. Damian alisita kidogo baada ya kuhisi kwamba kuna mtu nyuma yao. Mbona bado uko hapa? Alisikika moyo akimuuliza Damian. Oh, nilisahau. Kwa sababu si jambo muhimu, si ndio eh? Hapana, sina maana hiyo, ila nilipitiwa tu mama. Basi ndio muda wa kujiandaa ili uwahi kwenda kumwakilisha baba yako. Sawa mama, nitafanya kama ulivyoniagiza. Huku akiwa anaondoka na kumwacha mdogo wake akiwa anatazamana na mama yake. Sawa, na nitafurahi kama mambo yataenda kama nilivyopanga. Huku mama akitabasamu na kumtazama mwanae wa kiume aliyekuwa anaingia ndani. Lakini mama, hebu ngoja kwanza, usijifanye kuanza kuongea sana kama jeneta ambalo limekuwa mafuta furutenki. Huku akimsogelea mwanae. Hivyo tabia ya kumtetea yule mbwa umeianza lini lakini? Lakini unajua unachokifanya sio vizuri mama. Diana alimueleza mama yake huku usoni akiwa ana chuki kweli kweli. Hakuna jambo zuri duniani ambalo anaweza kufanyiwa mtu na akalifurahia. Lakini haya yote najaribu kuyafanya kwa faida yenu. Hamjui baba yenu amepanga kufanya nini juu ya mali zake. Hata kama mama, lakini yule naye ni mtu na aliletwa hapa na baba na alihitajika aishi kama sisi na sio vile ambavyo anaishi yeye kwa sasa. Umeshakuwa sasa ndio eh? Diana alikaa kimya huku akimtizama mama yake na kubaki akiwa hana jibu la kumjibu, kwa maana alishajua kwamba mama yake amesha panic. Diana akaamua kuondoka na kumwacha mama yake akimtazama kwa jicho baya na la hasira, huku asijue kwa nini mwanae huyu ameamua kumgeuka ghafla na kuanza kuwa upande wa Blandina. Baada ya kumaliza kujiandaa, Damian alitoka chumbani kwake na kwenda verandani. Alikutana na baba yake, naye alikuwa anataka kwenda ofisini kwake. Hayo yote amelazimisha mama yako, lakini sio mbaya, na imani naye mwanangu. Usiwe na shaka baba, kila kitu nakijua na naamini kwamba nitafanya vizuri kabisa kuwakilisha vyema. Sina hofu juu ya hilo. Lakini baada ya kikao nilihitaji leo jioni tutoke, maana nina maongezi na nyie watu watatu. Sawa, haina shida baba. Huku akitoka nje na kuongoza na baba yake. Walipofika nje, kila mmoja aliingia ndani ya gari na kuanza safari, kila mmoja kwenda alikokuwa anaelekea. Gari ya baba ilitangulia mbele, gari ya Damian ikifuata kwa nyuma taratibu. Walifika getini na mlinzi wa geti akasukuma geti na gari ya mzee ilitoka. Haraka haraka Blandina alipoiona ile gari akageuka nyuma na kujificha sura yake ukutani, na ile gari ikapita. Akajua gari inayotoka ni moja tu, kumbe bado kuna gari ya Damian na yenyewe ilikuwa ikija nyuma yake. Ile anarudi ili aingie ndani, alikutana uso kwa uso na gari ya Damian. Pale pale Blandina akajikuta akitazamana na Damian huku macho yake akiwa anazungumza kitu hivi, lakini Blandina alionekana kama kuchukia sana na hakutaka hata kuzungumza na mwenzake. Damian alisimamisha gari na kushuka kwa kimshangaa Blandina kwa jinsi alivyokuwa. Alimsogelea na kwenda kusimama mbele yake. Sasa utaendelea kuishi hivi mpaka lini? Damian alimuuliza Blandina. Naomba uendelee na safari yako. Nisikilize nikwambie Blandina, usione kama hatutaki kufanya ulichokisema, ila tunajaribu kuanza kumshirikisha baba ili naye awe wazi juu ya ombi lako. Mimi sikutaka yeye ajue. Kwa hiyo ni yako unataka kwamba si ndio tuachie matatizo kwa mzee, si ndio? Naona huna la kuzungumza na mimi. Blandina alitoka mbele ya Damian na kwenda kumfungulia mlango ili kusudi aingie ndani ya gari na aondoke zake. Damian alimtazama sana Blandina usoni kisha akawa kama amekata tamaa na kuamua kuingia ndani ya gari yake na kuondoka zake, akimwacha Blandina akimtazama huku machozi yakiwa yanamtoka kwa uchungu kweli kweli. Kwa nini Blandina alikuwa akilia na hali ya kuwa ye mwenyewe hakutaka kuzungumza vizuri na mwenzake? Nadhani hilo ni swali tunapaswa kujiuliza sisi. Na kama alikuwa analia kwa sababu ya Damian, kwa nini asingesubiri wayazungumze na wayamalize? Au ana lake jambo ambalo sisi tulikuwa tulijui? Hebu tuendelee kusikiliza. Jioni ilifika na Damian alirejea kwenye kikao ambacho kilikuwa kikihusiana na masuala ya kuunganisha kampuni na kufanya biashara pamoja kati ya kampuni ya mzee Chako na ile ya baba yake na mwanadada Queen akishirikiana na kakake Bwana Don. Damian binafsi hakujua lengo la mama yake kutaka wafanye biashara ya pamoja na ile kampuni ya kina Queen, lakini kwa vile alikuwa ametumwa basi hakuona sababu ya kuoji sana. Na alipofikiria kitu kingine, hata babake naye alimruhusu aende kwa lengo la kumwakilisha yeye, akaona hakuna shida. Kazi nzuri sana uliyoifanya mwanangu, Mrs. Chako alizungumza kwa akimkumbatia mwanae na kumbusu shavuni, lakini Damian alibaki katulia tu akimsikiliza mama yake. Lengo la huyu mwanamama ni kumweka karibu mwanae na yule mwanadada Queen kwa ajili ya kuwatengeneza kuwa wapenzi, na lengo lake kuu ni kutaka kunufaika kupitia ile familia ya kina Queen kifedha, kwa sababu ilikuwa familia yenye pesa nyingi kuwazidi wao. Sasa yeye akataka avune pesa kwa kupitia watoto zake, na alitamani hata mwanae Diana aolewe na Don ili tu pesa zisiwe zinaenda nje na familia hizi mbili. Lakini hapo hapo bila yeye kujua, katika familia ya kina Queen wao walikuwa na lengo jingine kabisa.
Na lengo lao kuu la kutaka kushirikiana na hii kampuni ya Chako ni kwa ajili ya kutaifisha kabisa mali na umiliki mzima wa kampuni ili wazimiliki wao na kuwafilisi kabisa. Na yote hayo ilikuja baada ya kuonekana kampuni ya Mr. Chako kuja juu na kutishia amani ya kampuni yao, na mbaya zaidi walifikia hatua hata ya kuwapora wateja wao wa muda mrefu na kushusha hata thamani ya hisa zao. Sasa ikawa ni mtege kategwa na mwindaji kawindwa. Nani atakayemwahi mwenzake na kumaliza mchezo mapema? Mimi na wewe hatujui. Cha msingi tuendelee kufuatia uhondo huu mtamu ambao una visa vingi sana vya kusisimua. Nadhani huu ndo muda, alisikia Mr. Chako akizungumza huku akishuka ngazi kutokea chumbani kwake. Safari ya wapi tena? Mrs. Chako aliuliza akimtazama mumewe. Tunatoka mara moja, ila tutachelewa kurudi, Mr. Chako alimjibu mkewe huku akiwa anasimama mbele ya Damian. Mimi niko tayari. Diana naye alionekana kuja verandani akiwa ameshapigilia nguo za maana. He? Mrs. Chako alishangaa na kumtazama Diana. Nendeni mkamchukue Blandina niwakute nje. Huku akimgeukia mkewe. Damian na Diana walitoka kwenda alikokuwa Blandina ili kusudi wakamchukue na waingie ndani ya gari tayari kwa mtoko. Walimwacha baba yao akiwa anazungumza na mama yao pale verandani. Kwa hiyo ndio kusema kwamba unataka kunikomoa ama kunionyesha kwamba mimi sio kitu mbele yako eh? Mrs. Chako alimuuliza mumewe huku akiwa amechukia kweli kweli. Kila mfanya mabaya kwa wenzake basi hata yeye huwaza na kuona kama na yeye anafanywa vile vile anavyofanya. Una maana gani? Maana ushaijua, lakini unataka tu kurefusha maongezi na kuchelewesha na safari yetu. Akiwa anataka kutoka kwenda nje, lakini alisimamishwa na mkewe. Hebu ngoja kwanza. Alimsogelea mumewe na kwenda kusimama mbele yake. Ipo siku utakuja kujuta na kulia kwa hiki unachotaka kukifanya sasa hivi. Mrs. Chako aliongea kwa msisitizo na jicho likiwa kwa mumewe. Nishazoea maneno yako. Kisha akaondoka zake na kumwacha mkewe akiwa haamini kwa kile alichoambiwa na mumewe. Idiot. Alibaki akijisemea na kumshangaa mumewe akitoka nje. Mr. Chako alifika nje hadi kwenye gari, lakini alibaki kushangaa baada ya kutomkuta mtu ndani ya gari. Ilimbidi asimame na kushangaa kwani watu aliowaambia awakute ndani ya gari hawakuwepo. Alibaki akishangaa kila kona ya ile nyumba, lakini hakuona mtu yoyote yule. Mara ghafla akaona watoto zake wawili wakija mbio mbio hadi alipokuwa amesimama na kusimama huku akiwa na hema kwa fujo. Kimewakuta nini? Blandina hayupo baba, Damian alizungumza huku akiwa amechoka. Unasemaje? Ametoroka. Diana naye akaamua kuongeza maelezo aliyokuwa ameachiwa na kaka yake. Anatorokaje? Hebu niondokeni hapa. Huku akiwasukuma wanae na kwenda mwenyewe hadi kwenye nyumba aliyokuwa anaishi Blandina ili akathibitisha kwa macho yake mwenyewe. Na nyuma yake Diana na kaka yake walionekana kumfuata baba yao kwa ukaribu kabisa. Kweli walipofika ndani hawakumkuta Blandina wala lile begi lake. Walikuta tu vitu ambavyo alinunuliwa na Damian sambamba na cherehani ambayo alimnunulia kama zawadi baada ya kushinda lile shindano la mavazi. Mzee alionekana kuchanganyikiwa kwa sababu alikuwa anampenda sana yule mtoto na hakutaka hata siku moja akaishi mbali naye. Huu ni uzembe wa walinzi hawa, mzee alizungumza kwa ukali huku akiwa anatoka nje na kunyosha moja kwa moja kwenda getini, akiwacha wanaye wakimtazama kwa viulizo vichwani mwao. Lakini nilikueleza leo asubuhi. Diana alianza kumtupia mzigo wa lawama kaka yake. Sio muda wa kuanza kulaumiana, tunatakiwa kujua kwamba ameenda wapi. Huku akimwacha mdogo wake na kumfuata baba yao. We, hivi kazi yako hapa getini ni ipi? Mzee alimuuliza mlinzi wa getini ambaye ndio alikuwa ametoka kuchukua zamu ya mwenzake aliyekuwepo mchana. Kulinda mzee, alijibu kwa akiwa kama na wasiwasi na kushangaa asijue kwa nini ameuliza swali kama lile. Kulinda eh? Ndio mzee. Kulinda nini? Kulinda mali na watu na kila kitu kilichokuwa humu ndani. Vizuri sana. Unavilinda hivyo vitu kwa staili ya aina gani? Visitoke nje bila idhini ya mwenye nyumba. Na kabla hajamalizia alijikuta kilambwa kofi la usoni na kusikilizia kwa kijiuliza imekuwaje mpaka anapigwa. Puuzi wewe, kama unajua wajibu wako, kwa nini mtu anatoka hapa bila idhini yangu na unamruhusu? Kwa sauti ya ukali alimuuliza mlinzi. Baba, hebu tuliza jazba kwanza. Damian aliamua kumtuliza baba yake. Nimesema kaa pembeni. Ilibidi Damian atulie pembeni na kubaki kumtazama baba yake anachotaka kukifanya. Unajua pesa kiasi gani mimi nalipa kwenye kampuni yenu wewe? Hapana mzee. Haya, naomba uniambie Blandina ameenda wapi na kwa nini ulimruhusu kutoka getini? Lakini mzee, tangu nimechukua lindo hapa hakuna mtu aliyetoka. Kwa hiyo unataka kusema kwamba mimi sina akili, si ndio?
Mwendo wazimu nisiyejitambua? Hapana, sina maana hiyo mzee. Ila kwani kuna nini jamani hapa? Alisika mkewe akiuliza huku akiwa anakuja mbio mbio pale getini. Kwanza watu wote walitulia na kumtazama yeye aliyekuwa anakuja huku asijue kinachoendelea pale getini. Alisimama katikati ya watoto zake na kubaki wakishangana bila kujua mumewe alikuwa anafoka kwa sababu gani. Kwani kimetokea kitu gani? Huku akitaka mshike mumewe na kumzuia. Tulia, lazima roho yako ndio itakuwa imefurahi. Alimuuliza mkewe aliyekuwa hajui chochote kile. Mbona sikuelewi? Utanielewa tu. Sasa nahitaji Blandina arudi hapa. Nakupa masaa 12 umrudishe hapa. Kisha akaondoka zake na kwenda kwenye gari yake. Hili ndio ulikuwa unalitafuta, Diana alimueleza mamake huku akienda alikokuwa ameenda baba yake. Jiangalie mama, hayo unayofanya yatakuja kukuweka sehemu mbaya sana wewe. Damian naye hakumwacha salama mama yake huku naye akienda kwa baba yake. Sasa wote mnataka kunilaumu mimi. Kwani mimi ambaye nimempoteza Blandina wenu? Huku akiwashangaa walikokuwa wamekwenda. Yule mlinzi alitaka kusema kitu lakini alikatishwa na Mrs. Chako. Hebu nawe nitolee ujinga wako hapa. Hebu jitazame ulivyo na unitazame na mimi. Naweza kukuzaa wewe? Huku akiondoka na kwenda mahala ilipokuwa amepaki gari ya mumewe. Mr. Chako, Damian na Diana waliingia ndani ya gari na kuondoka zao kwenda kumtafuta Blandina. Na kwa kuwa ilikuwa ndo usiku unaanza kuingia, basi walijua fika kwamba ataweza kupata matatizo huko mitaani, kwa sababu walijua fika kwamba hakuwa mwenyeji sana wa mitaa ile ya kisiwa cha Mafia. Walimtafuta sana kwa usiku ule hadi ilifika majira ya saa 4 usiku, huku mvua na yenyewe ikiwa imeanza kunyesha. Ndipo alipopata wazo la kwenda bandarini ili kusudi kwenda kuuliza kama atakuwa amepanda meli ama la. Na yote hayo yalikuja baada ya kumtafuta na kuulizia kila mtaa wa kile kisiwa bila mafanikio. Walikuwa wakitumia picha kwenye gazeti baada ya kushinda ile shindano, na ikawa rahisi kwa watu kuweza kumtambua, lakini hawakuweza kumuona. Walipaki gari yao nje ya bandari na kushuka haraka haraka huku wakiwa na ile picha ya Blandina mikononi mwao na kuanza kuulizia madereva bodaboda, bajaji pamoja na taksi. Wote walidai kwamba hawajamuona, lakini ghafla dereva mmoja wa taksi alikuja na gari yake ndogo na kupaki pembeni. Labda umuulize jamaa anayepaki pale sasa hivi. Leo ndiye ambaye ameleta wasafiri wengi sana bandarini. Dereva mmoja wa bajaji alimueleza Mr. Chako huku akinyosha kidole kwenye ile taksi iliyokuwa inapaki. Waliachana na dereva bajaji na kwenda kwenye ile taksi iliyokuwa inapaki, na mlango ulifunguliwa na kushuka dereva. Habari yako kijana? Mzee Chako alimsalimia dereva. Nzuri tu mzee. Mnaelekea wapi mzee wangu? Hapana, na shida kidogo tu kijana wangu, nataka unisaidie hapa. Bila shaka naweza kukusaidia. Namuulizia huyo msichana kama ulipata kumuona kwa siku ya leo, huku akimuonesha picha Blandina na kumfanya yule dereva abaki akishangaa kwa umakini. Huyo msichana bwana mzee, kama nilimuona kwa siku ya leo, lakini hata sikumbuki ilikuwa ni wapi. Hebu jaribu kumbuka ndugu yangu. Damian naye aliamua kuingilia kati baada ya kuona matumaini ya kupatikana kwa Blandina. Kwani ni nani yenu huyo? Ah, huyu ni mtoto wangu, ametoroka leo nyumbani bila sikujua ni wapi alikokwenda. Oh, nimekumbuka. Mnaishi wapi mzee wangu? Ah, tunaishi karibu na ufuko kule soko la samaki wanakopaki mashua zao. Kule uzunguni? Ndio. Mzee Chako alijibu kwa akiwa na shauku ya kutaka kujua anachotaka kuzungumza yule dereva taxi. Leo majira saa 3:30 usiku nilibeba kutokea mitaa hiyo unayosema na kumleta hapa bandarini. Alidai kwamba anataka kusafiri kwenda Dar es Salaam na boti ya usiku, huku akiwa anaitazama ile picha Blandina. Oh my God. Damian alibaki akishangaa na kutazama bandarini. Asante sana kijana wangu Huku akiwa ana haraka ya kwenda ndani ya bandari ili kuwahi kumzuia Blandina asiondoke. Boti nataka kuondoka, hebu tufanye haraka sana. Diana alizungumza huku akiwa anatazama ndani ya bandari na kuona boti iliyokuwa inapakia mizigo na watu waliokuwa wanataka kusafiri kwa usiku ule. Naomba kupita, naomba kupita, alisikika Damian akiomba njia huku akiwa yuko mbele akiwaongoza wenzake kuingia ndani ya bandari. Samani kaka, kuna mtu namtafuta hapa, ametoroka nyumbani na anahitaji kuondoka na hii boti ya usiku. Ah, mbona mmeshachelewa? Haiwezekani. Mr. Chako alizungumza kugeuka na kutazama ile boti iliyokuwa inapiga honi na kutaka kuondoka. Alitazama kwa umakini na kujikuta akimwona Blandina akiwa amejikunyata na begi lake likiwa kwenye mapaja yake na akiwa amekaa huku akishangaa shangaa kila kona. Mr. Chako aliishiwa pozi na kubaki akimshangaa Blandina ambaye naye hakumuona. Alikuwa hajui kama mzee Chako ameshamuona kwenye ile boti. Come back my daughter, akimaanisha kwamba rudi binti yangu. Mr. Chako alizungumza huku akijikuta kuishiwa nguvu na kukaa chini kabisa. Baba, jikaze, sasa hivi tunampata. Diana alizungumza huku akiwa anamwahi babake na kumsaidia kunyanyuka. Wakati Diana anamsaidia babake kunyanyuka, ndipo sasa walipokutanisha macho yao kati yake yeye na Brandina. Hadi Brandina mwenyewe alijikuta akishangaa na kubaki kumtazama Diana. Walibaki wakishangana, lakini kile kitendo kilimuuma sana Brandina na kubaki akilia tu, na aliumia zaidi alipomuona Damian akimtazama kwa huzuni kweli kweli. Najua unaumia moyoni mwako, lakini sina jinsi, ni bora nikaondoka nyumbani ili kuokoa nafsi yangu. Brandina alijikuta akizungumza moyoni kwa akimtazama Damian usoni. My one and only, sitokuacha uondoke mbele ya macho yangu. Damian naye alijikuta akizungumza kwa akimtazama Brandina kwa machungu kweli kweli. Kaka, baba amezidiwa. Ile kauli ya Diana ilimshtua sana Damian na kujikuta akiacha kumtazama Brandina na kwenda kumtazama baba yake. Ndani ya boti hata Brandina aliona ile tukio la Damian kwenda kumtazama baba yake, na mwisho wa siku alionekana kumnyanyua baba yake na kumbeba kutoka naye bandarini. Brandina alijikuta akisimama na kusogea hadi kwenye mabomba na kubaki akiwatizama wenzake waliokuwa wanahangaika na baba yao. Alitamani hata kumwambia nahodha asimamishe boti, lakini alishindwa kwa sababu tayari ilikuwa imeshaacha geti la bandari na kuingia kwenye kina kirefu zaidi. Alibaki akihuzunika na machozi yakimbubujika kwa uchungu, huku akiwatazama wake na Diana hadi walipotoka kabisa bandarini na kujikuta akilia zaidi na kushindwa kujikaza. Alitazama mikono yake kisha akaitazama ile tattoo yake mkononi na kuendelea kulia hadi kukaa chini. Dada, vipi, unajisikia vibaya? Ilikuwa ni sauti ya mvulana mmoja aliyekuwa anatafuta siti ya kwenda kukaa. Hapana, niko sawa tu, huku akijikaza na kujifuta machozi na kusimama. Ah, okay. Usijali dada yangu. Wewe ni mwenyeji wa huku Mafia? Hapana, sio mwenyeji sana. Huku akijilazimisha kucheka na kuficha ile sura yake ya huzuni. Sorry, nilijua kwamba ni mwenyeji, kumbe ni mgeni kama mimi. Unaelekea Dar es Salaam gani? Brandina alijikuta akiitika utazani ameitwa, kumbe ameulizwa swali. Samahani lakini kwa kuwa na maswali mengi, au sijali. Huku akirejea kukaa kwenye kiti chake na kumfanya yule kaka abaki akimtazama kwa kitabasamu. Nadhani sio vibaya kama nitakaa jirani na wewe. Ya, wewe kaa tu. Brandina alikuwa akimjibu yule kaka kama mtu aliyekuwa amelazimishwa hivi, na alikuwa akimjibu ili mradi aache kumsumbua kwa sababu mawazo yake hayakuwa mara pale. Asante. Huku akikaa pembeni yake na macho yake akiwa kwa Brandina aliyekuwa akitazama bandarini kana kwamba alikuwa anaona kitu. Boti iliacha pwani ya kisiwa cha Mafia na kutokomea kabisa baharini, na wakabaki wakiona mataa kwa mbali na kufanya wajue kwamba pale ndiko walipokuwa wametoka. Huku nako wakina Diana walikuwa wako ndani ya gari wakimwaisha baba hospitali kwa sababu ya presha iliyompanda baada ya kupata mshtuko wa kutoroka kwa Brandina. Walimfikisha hospitalini na haraka walipokelewa na wauguzi hadi wodini na kuanza kuhudumiwa. Nilikwambia unapaswa kufanya jambo, Diana alimsemesha kakake. Najua, lakini ndo nishachelewa tayari. Bado hujachelewa, na najua bado una nafasi ya kumrudisha Brandina. Najua kwamba yule ndio moyo wako na ndio mwanamke pekee uliyempenda kuliko wote. Unadhani kwamba nitaweza kufanya hivyo? Ndio, unaweza, kwa sababu ndio furaha yako. Unadhani ukimwacha aende vipi sasa kuhusiana na DDB Fashion Company? Tutaeleza nini juu yake? Na bila yeye kampuni hakuna. Lazima Brandina arudishwe hapa kabla watu wengine hawajampata na kumtumia. Diana aliongea kwa ujasiri mkubwa huku akimtazama kaka usoni. Naondokaje na baba akiwa kwenye hali hii? Kilichomfanya baba kuwa hivi ni kuondoka Brandina. Ili baba awe sawa ni yeye arudishwe hapa na si vinginevyo. Mimi nipo na mtazama baba mpaka atakapokuwa sawa. Walitazamana kwa muda kisha wakakumbatiana na kupeana moyo na faraja baada ya kukumbwa na matatizo ya kuondokewa na mbunifu wao wa kampuni walioanzisha wiki mbili zilizopita na pia kuuguliwa ghafla na baba yao.
Siku iliyofuata. Sasa unaenda wapi na wewe? Mrs. Chako alionekana kumzuia mwanae baada ya asubuhi tu kubeba mabegi ili kusudi kwenda kumtafuta Blandina jijini Dar es Salaam. Naenda kumtafuta Blandina. Hivi una wazimu wewe? Niko mzima na akili zangu timamu. Huna akili wewe. Yaani unamwacha babako akiwa yuko hoi kitandani halafu na kwenda kumtafuta mtu aliyeamua kutoroka matakwa yake mwenyewe tena bila kulazimishwa? Blandina ametoroka kulazimishwa na sio kwa akili yake, na aliyefanya hivyo ni wewe mama. Halafu swala la kumtazama baba sio jukumu langu, bali ni jukumu lako wewe. Mliapa mtavumiliana kwenye shida na raha, na shida yenyewe ndo kama hii. Kisha Damian alivuta begi lake na kuondoka zake kwenda nje. Idiot. Huku akimsindikiza mwanae kwa jicho kali kweli kweli. Mama, unatakiwa hospitalini eh? Mimi nampeleka kaka bandarini halafu ndo nitaenda huko. Diana alizungumza akiwa anamfuata kaka yake kwa nyuma. Hebu angalia kwanza vichwa vilivyosimama. Ni kama chapati kavu iliyonyima mafuta. Alibaki akijisemea kwa sauti ya chini chini huku akiwakata macho ya jazba watoto zake na kusonya misonyo ya ajabu ajabu na kuchukua pochi yake. Naye alitoka na kwenda kwenye gari yake ili kusudi awahi hospitali alikokuwa amelazwa mumewe. Baada ya lisali moja ukatika, ilionekana gari ya Diana ikipaki nje ya bandari na akashuka Damian huku akiwa anavuta begi lake taratibu na kusindikizwa na dada yake. Nadhani unajua udhaifu wake na haitakupa shida sana. Hakika, na nakuahidi kwamba nitarudi naye hapa. Damian alizungumza kishujaa. Poa, basi nikutakia safari njema. Asante, na umtazame baba vyema na umwambie kwamba nitarudisha tu kipenzi chake. Zimefika hizo. Huku akimbusu kakake shavuni na kumwacha aondoke zake. Damian aliachana na dada yake kisha akaingia zake bandarini tayari kwa kukata tiketi ili kusudi naye asafiri kwenda Dar kumtafuta Blandina. Tukirudi upande wa Blandina jijini Dar es Salaam, kama simulizi yetu sasa ndo inahamia jijini Dar es Salaam kutoka kisiwani Mafia. Wote twendeni Sadatu kaliamshe dude, kama vile ndo tunaanza uhondo hadithi yetu iliyojaa kila aina ya visa, usaliti, mapenzi, mauaji, ukatili, kama vile ile simulizi ya mwanadada Tina alivyokuwa akiteseka kwa sababu ya penzi la Michael. Sasa hii unaweza kusema kwamba ni kiboko zaidi ya ile, kwa sababu inapanda taratibu na moto wake utakapochanganya kila mmoja hatotaka ushuke. Blandina baada ya kushuka kwenye boti alijikuta akishangaa nje ya bandari wala hajui pa kwenda. Mkononi alikuwa ameshika ile business card aliyopewa na Bwana Mustafa Arsenal siku ile ya shindano la ubunifu wa mavazi. Alikuwa hajui wapi pa kuanzia kwa sababu ndio ilikuwa mara yake ya kwanza kufika katika jiji la Dar es Salaam. Alianza kupiga hatua ndogo ndogo kusogea mbele kwenye barabara ya lami, lakini akiwa kama mtu mwenye kuchanganyikiwa hivi. Dada vipi, umeshapata naye kuja kupokea? Yule mvulana aliyekaa naye kwenye siti moja kwenye boti alimuuliza huku akiwa anavuta begi lake kutoka nje ya bandari. Hapana, huku akiwa na wasiwasi. Kama utojali tunaweza tukaongozana tu. Blandina aliguna na kuwa kama mtu aliyeshtuka kidogo. Kichwani mwake alikuwa anawaza kama akimkatalia huyu mkaka basi atapata tabu sana, na kama akimkubalia basi itakuwa nafuu kwake kumpata Mustafa Sanal, kwa sababu alionekana kuwa ni mwenyeji wa Dar es Salaam. Sasa akawa anajifanya kama hataki hivi na kujifanya kama kuna mtu alikuwa anamsubiria atakuja kumpokea. Wewe ni mwenyeji wa hapa? Ilibidi Blandina amuulize yule kaka. Ya, ni mwenyeji wa hapa na ninafanya shughuli zangu hapa ndani ya hili jiji. Unafanya shughuli gani? Mimi ni mfanyabiashara pia ni mmiliki wa kampuni ya utengenezaji na uuzaji wa vinywaji baridi inayofahamika kwa jina la ANMK. Wow, uko vizuri eh? Ya, vipi kuhusu wewe, unajishughulisha na nini? Mimi nina Akabaki kujichekea chekea kama kichaa na kujawa na aibu. Vipi, mbona kama najisikia aibu? Hapana, hapana, niko sawa tu. Hujaniambia shughuli yako. Mimi bwana najishughulisha na ubunifu wa mavazi na nimo. Akasita na kujitazama mavazi yake na kujikuta akisikia aibu hata kujiita modo. Modo, si ndio eh? Ya, Akawa kama anataka kukatana kumtazama yule mkaka kumwibia ibia fulani hivi.
Ya, unafaa kuwa modo. Na hata mimi mwanzoni nilikuwa nawazia hivyo hivyo. Kweli? Ndio, unaonekana tu kama wewe ni modo. Tena nimeipenda asili yako nywele kichwani huko. Imekupendeza mno. Huku akijishika kichwani na kuhisi kama jamaa anamsanifu kutokana na nywele zake kukatwa. Imekupendeza sana na inaelekea ndio style yako nywele uliyoizoea. Ndio. Ilimbidi tu akubaliane naye ili kuondoka maswali yasiwe mengi. Vipi, mtu unayemsubiria bado hajafika tu? Amekwambia kwamba atafika saa ngapi? Brandina akiwa hana jibu ikambidi atazame barabarani na kuona gari ndogo nyeusi ikija na kupaki karibu na kuvunga kama ndo mwenyewe wake amemfuata. Nadhani ndo huyo hapa amefika. Brandina aliongea kwa kitabasamu na kujifanya kubeba begi lake ili kusudi asoge kwenye ile gari. Basi nikutakie kazi na safari njema tutazidi kuonana. Haya haya, asante na kwako pia. Sawa. Yule kaka aliagana na Blandina kisha akavuka barabara kwenda upande wa pili kulikokuwa na gari ya kampuni yake ikimsubiria yeye. Blandina kwanza alishusha pumzi na kutulia kwa kimtazama yule kaka aliyekuwa ametokomea kwenye parking ya magari upande wa pili. Da, bora alivyoondoka, maana aliniganda kooni mpaka kero yani. Sasa sijui hapa nitaelekea wapi. Wakati akiwa anawaza yote, mara ile gari iliyosimama karibu yake ikafunguliwa mlango na kushuka mwanadada Queen huku akiwa anatengeneza nywele zake. Blandina alibaki kumshangaa Queen huku akiwa kama anamfananisha na kujiuliza alishawahi kumuona wapi, lakini haraka haraka akili yake ilikuja kukumbuka kwamba alishawahi kumuona nyumbani kwa mzee Chako. Akaanza kutabasamu kwa kimsogelea, lakini Queen hakumjali, alikuwa ameshamsahau kutokana na kukata zile nywele. Habari yako dada? Blandina alimsalimia Queen. Nzuri, huku akimshangaa. Samahani, kama vile tushawahi kukutana. Wapi ushakutana na mimi? Huku akimtazama kwa nyodo kuanzia juu mpaka chini. Samahani, nimekufananisha eh? Huku akiingia kwenye ofisi moja iliyokuwa mbele yao. Blandina alinyanyua shingo yake kutazama jina la ofisi na kugundua ilikuwa ni ofisi ya wabunifu wa mavazi na wanamitindo, na ndipo alipokuwa anapatikana. Alitabasamu na kuitazama yeye kwa jinsi alivyokuwa, lakini kabla hajafanya chochote alijikuta akishtuliwa na honi ya gari. Aligeuka na kutazama nyuma na ndipo alipokutana na gari ndogo aina ya Toyota Harrier nyeusi imesimama, na kiliposhua kio alionekana yule kaka aliyekuwa amepanda naye boti moja kutoka Mafia. Tunaweza tukaenda wote? Yule kaka alimuita Blandina huku akiwa anachungulia dirishani. Blandina safari hakutaka kuvunga. Haraka haraka aliwahi kuingia ndani ya gari kisha wakaondoka na yule kaka bila kujua ni wapi walipokuwa wanaelekea. Taratibu gari ya mwanadada Queen ilipaki nje ya bandari ya jiji Dar es Salaam. Alionekana Damian akisogea na mabegi yake huku akiwa anatabasamu baada ya kumuona Queen. Habari za safari? Queen alimpokea huku akimkumbatia. Nzuri tu. Pole pia kwa safari eh? Asante, kawaida lakini. Okay, karibu da. Huku akimfungulia mlango wa gari na bila jizi aliingia ndani ya gari na begi lake likawekwa nyuma kwenye buti. Unasema kwamba ametoka nyumbani tangu lini? Queen alimuuliza Damian muda ambao gari na yenyewe ilikuwa imekamata rami kuelekea nyumbani kwa kina Queen tangu jana jioni, na usiku alipanda boti kuja huku. Du, kuna habari lolote ambalo mlimfanyia? Hapana, lakini walikuwa waliona mama pale nyumbani. Kwa nini unaonekana kujali sana kupotea kwake? Ana maslahi yote kwenye familia yenu? Yule ni kama ndugu yetu na ni kama roho ya baba. Na ndio maana mpaka sasa baba yuko hoi wodini. We, unataka kuniambia kwamba baba yenu ana mapenzi kiasi hiko kwa ajili ya yule mtu? Tena ni zaidi ya hivi ninavyokuelezea. Lakini ana haki ya kuwa hivyo kwa sababu Blandina ni msichana mmoja mnyenyekevu na mwenye akili sana. Sasa kama ndio hivyo, kwa nini mlikuwa mnamfanya kama kijakazi kwa nyumba yenu? Ni hadithi ndefu aise. Sasa utaweza kujua ni wapi alipo, maana jiji ni kubwa kama unavyojua. Sio moja sana jiji, na naona nitampata tu kwa sababu najua udhaifu wake. Wow, inaelekea unamfahamu vizuri sana huyu msichana eh? Ndio, kwa sababu nimekuwa naye tangu akiwa mdogo. Nisikilize Damian, huyu msichana ni pesa. Na nawashangaa mnakubali kumwacha kirahisi rahisi tu hivi hivi. Hakikisha unampata huyo msichana ili kampuni zetu zitakapoungana tumtumie kikamilifu haswa. Huku akimkazia macho Damian na kubaki kumtazama Queen kwa mshangao kweli kweli.
Tukirudi upande wa kina Brandina. Naitwa Daniel, ama kipenda niite Dani, sijui mwenzangu naitwa nani. Naitwa Brandina, huku akiwa anashangaa shangaa mazingira ile nyumba. Wow, Brandina, jina zuri. Na karibu sana nyumbani na ujisikie kwa nyumbani kabisa. Asante sana kakaangu. Ulisema umekuja hapa kwa kazi gani na mwenyeji wako ni nani? Kikweli kakaangu, hapa mjini sina mwenyeji, ila nilikuja kwa sababu ya kutafuta tu kazi ya umodo na ubunifu wa mavazi. Sina pa kufikia wala sina ndugu wa kunipokea hapa jijini. Okay, lakini sio mbaya. Ili tumekutana na mimi basi ndoto yako itakamilika tu. Kweli kakaangu? Ndio, na nilipomuuliza dereva wangu kipindi nimepanda kwenye gari pale bandarini, aliniambia kwamba nikuchukue kwa sababu kuna kazi nataka kufanya na wewe. Nashukuru sana kaka. Usijali, ni kama bahati kukutana na mimi ama mimi kukutana na wewe. Sasa nitahitaji uongozane naye ili akupeleke sehemu ambayo watakufundisha masuala mazima ya kuwa modo na jinsi ya kuvaa. Na baada ya kukamilika kwa kazi hiyo, basi tutafanya tangazo moja kwa ajili ya vinywaji vya kampuni yetu. Asante sana kaka. Huku akipiga magoti na kumshukuru Damian. Nifuate dada. Yule dereva wa kike wa bwana Daniel alimchukua Brandina na kuondoka naye kwenye ukumbi maalum unaopatikana kwenye lile jumba la kijana Daniel na kuingizwa ndani. Kwanza Brandina alijikuta akishangaa ile mazingira na kujikuta akisimama na kupigwa na butwaa kwa mambo aliyokutana nayo mle ndani. Kulikuwa kuna mamodo wengi wakifanya mazoezi huku wengine wakiwa wanapiga picha mbalimbali za matangazo. Hawakutaka kufanya makosa wala kuchelewesha mambo. Wakaanza kumfundisha mitembeo na mavazi, jinsi ya kuvaa. Wakaona haitoshi, wakamfundisha jinsi ya kufanya makeup za mwili na kumpa nafasi ya kuonesha uwezo wake wa ubunifu wa mavazi ili wapate kuona ana uwezo kiasi gani. Brandina hakutaka naye kulaza damu. Aliamua kufanya kweli na hakutaka kuipoteza tena ile nafasi, na huku kichwani akiwaza kwamba sasa njia yake ya kutoka ndio inaelekea kutanuka. Alikuwa akifanya kazi usiku na mchana kwa muda wa siku 3, na mwisho wa siku akajikuta akibuni gauni moja zuri kweli kweli ambalo alichanganya na vitambaa vikuukuu na vitambaa vipya kutoka dukani. Siku alionyesha mbele ya watu, kwanza wote walibaki wakishangaa ule ubunifu wake na kusifu. Hakika hawakuwahi kuona ubunifu kama ule kabla. Kila mmoja alisifia ule ubunifu wa mwanadada Brandina, na sio mabosi wake wala wale mamodo wenzake. Wote walimsifia ile nguo aliyoibuni ndani ya siku zile 3 tangu afike kwenye ile jumba. Bosi, huyu msichana ana uwezo wa hali ya juu sana na inatakiwa umchukue moja kwa moja kabla ya wengine hawajamchukua. Alisikia mwanadada aitwaye Velo ambaye ndio dereva wa Dan akizungumza na Dani wakati akilikagua lile gauni. Hakika hata mimi nimeona hilo. Inatubidi tumpatie mkataba kabisa, lakini nilihitaji kwanza afanye ile tangazo la kinywaji ndio tumpatie. Ama unaonaje? Ni sawa, sio mbaya, ila kikubwa aendelee kubaki hapa hapa. Poa, nimekuelewa Velo. Huku akitabasamu na kumsogelea Brandina aliyekuwa anacheka na kuzungumza na wenzake waliokuwa wakimpongeza. Kanzuri sana, nimeipenda. Dani alizungumza huku akimkumbatia Brandina aliyekuwa amependeza kwa gauni alilokuwa amevalishwa siku hiyo sambamba na ile staili yake ya nywele kichwani. Asante sana bosi. Hapana, mimi sio bosi wako, bali wewe ndio bosi wangu na ninahitaji uwe kama mdogo wangu, lakini sitokuambia kwa nini nahitaji uwe hivyo. Asante, na hakika umeniheshimisha sana kuwa hivyo. Huku akitabasamu. Nimependa staili yako ya nywele na kila mtu anakusifia humu ndani. Dani alizungumza huku akiwa anamtazama Brandina kichwani. Asante sana, japo sikutarajia kama itakuwa inavutia mbele za watu. Inavutia na inapendeza. Twende sana kutambulishe mbele ya wafanyakazi wenzangu na wafanyabiashara wengine pia. Sawa sawa. Huku wakiwa wanaenda kwenye ukumbi ambao watu walikuwa wakinywa vinywaji vyao. Mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Ameshona gauni nzuri sana. Alisikika modo mmoja akizungumza huku akiwa na wenzake wakilitazama ile gauni iliyokuwa limebuniwa na Brandina. Wewe nene kigeugeu, mara simpendi, mara ameshona gauni nzuri. Sasa tukuelewe lipi sasa? Bwana we, mwenye sifa apewe sifa zake. Alimaliza na kuondoka akiwaacha wenzake wakimtazama kwa mshangao kweli kweli. Baada ya wiki moja, Damian alijikuta ganda kwenye TV huku asiamini kwa kile alichokuwa anakiona. Alibaki ametulia na kupigwa na butwaa macho yake na kinywa chake akiwa bado nacho mikononi. Wewe una matatizo gani? Queen alimuuliza huku akiwa na mshangaa. Umeona tangazo hilo kwenye kinywaji? Ndiyo, mbona aliona sana tangu juzi na ndio kinywaji changu ninachokipenda hicho. Huyo msichana unamfahamu? Hapana, sifahamu aise, kwani ana nini? She's Brandina. Brandina, mbona kama, lakini hebu ngoja kwanza. Huku akimtazama kwa umakini kwenye TV. Nimemkumbuka msichana, wiki iliyopita nilikutana naye bandarini siku ile ambayo nimekuja kupokea asubuhi yake. Sasa nilikutana naye lakini sikuweza kumgundua kutokana na kunyoa nywele zake. Nilimzoea kumuona akiwa na nywele zake kichwani. Basi huyo ndo ambaye ninamtafuta mimi. Kwa hiyo tunafanyaje? Itabidi twende kwenye kampuni ya vinywaji. Ah, tumeshachelewa. Una maana gani? Dhahabu ishachimbwa na wengine, ndicho kitu ambacho mimi nilikuwa sikitaki hiki. Bado hatujachelewa. Bado tuna nafasi ya kumrudisha mikononi mwetu. Naomba unisaidie Queen kwa ajili ya baba yangu. Sawa, nitajitahidi. Huku akiwa anaitazama sura ya Blandina kwenye TV baada ya kugandisha picha ile ya tangazo. Wakiwa wamefika ofisini. Samahani kaka, huwezi kuzungumza naye mpaka uonane na uongozi kwa maana yuko chini ya kampuni. Sekretari alizungumza huku akiwa anamtazama Damian aliyekuwa amesimama na Queen wakimsikiliza. Lakini mimi ni ndugu yake. Sawa, nimekuelewa. Kama wewe ni ndugu yake sasa una wasiwasi gani? Subiria hapo zamu yako ifike ili ukazungumze na bosi, atakupa taratibu wa kufuata. Damian, hebu kwa mpole tu kwenye ofisi za watu hapa. Njoo tukae chini. Queen alimtuliza Damian na kukaa naye kwenye kiti. Wakati akiwa amekaa kwenye kiti wakimsubiri bosi awaruhusu akaone naye, kumbe Blandina alikuwa amesimama kwa upande wa pili wa kioo akiwa anaona jinsi walivyokuwa wanakaa Damian na Queen. Tena walikuwa wamekaa wamekumbatiana huku Queen akionekana kumpetipeti Damian kwa kumtuliza. Kile kitendo moyoni Blandina kilimuuma sana kujikuta akitokwa na machozi kwenye macho yake na kutulia na donge lake la hasira rohoni. Blandina aliamua kuondoka zake kwa kupitia mlango wa nyuma huku akionekana kuumizwa moyoni mwake. Alitamani sana kuzungumza na Damian lakini alishindwa kutokana na kile kitendo cha kumkuta akiwa amekaa na Queen. Kaka, mnaweza mkaenda sasa eh? Sawa. Huku wakisimama na kuingia ndani ya ofisi ya mkurugenzi wa ile kampuni ya vinywaji baridi. Karibuni mkae. Asante sana. Huku wakikaa na macho yakiwa kwenye kuta za ile ofisi. Walikutana picha baadhi za Blandina akiwa na saini mkataba wa kazi wa kuitumikia ile kampuni, na picha nyingine ikawa anazindua gauni lake alilokuwa amelibuni hivi karibuni. Zilikuwa ni picha nyingi sana na macho ya Diana yaligota kwenye picha moja iliyokuwa ikimuonesha Blandina amekumbatiana na Dan huku akiwa wanacheka na vinywaji mikononi. Ilimuuma sana ile picha na kujikuta akitaka hata kumlukia Dan, lakini alijituliza na kukaa taratibu chini. Ni wasaidini ndugu zangu. Tuna shida na msichana ambaye amefanya tangazo la vinywaji na kampuni yako. Queen alizungumza baada ya kumwona Damian hayuko sawa. Yupi? Maana na wasichana wengi sana hapa na wamefanya matangazo na kampuni yangu. Bila shaka anaitwa Brandina. Oh, kumbe Brandina. Nadhani ndo huyu kwenye hii picha hapa eh. Ya, ndo yeye. Mnamuhitaji kivipi yani? Hebu kuweni wawazi kidogo. Da, jinsi yote nikueleze kipi ili upate kutuelewa. Lakini kwa kitu chepesi, huyu ni ndugu yetu na alitoroka nyumbani wiki moja iliyopita. Tukawa tuna wasiwasi sana juu yake, na hivi tunavyokuambia wiki yote tukawa tunamtafuta hapa jijini hapa bila mafanikio. Na imekuwa kama bahati kumuona kwenye tangazo la kampuni yako. Du, hata sijui nawasaidiaje hapo. Sikiliza nikwambie kaka, huyu ni ndugu yetu na tunahitaji kuonana naye. Hatuna shida nyingine zaidi ya hiyo. Ilimbidi Sir Damian naye azungumze baada ya kuona kama Dani hamuelewi. Nimeelewa sana, lakini shida ni kwamba huyu mtu ana mkataba kwa sana kampuni. Na kama shida yenu ni kuonana naye tu basi haina shida. Mimi nitawaruhusu muonane naye. Huku akiwa anachukua simu yake ya mezani. Halo, nahitaji kuonana na Brandina mara moja hapa ofisini kwangu eh. Sorry bosi, wanasema Brandina ametoka muda sio mrefu na hataweza kurudi tena kwa leo mpaka kesho hiyo. Okay, sawa sawa, asante. Alikata simu na kuwatizama usoni wa kina Damian. Sorry, kwa leo nadhani hamtoweza kuonana naye kwa sababu ameshatoka ofisini na hataweza kurudi.
Anaishi wapi? Damian aliuliza ukionekana kuchukia kweli kweli. Tulia kwanza Damian. Queen alimtuliza Damian. Sawa, tumekuelewa, basi tarudi kesho kwa ajili ya kuonana naye. Sawa sawa, karibuni sana. Walitoka nje huku Damian akionekana kabisa kutofurahishwa na yale majibu ya Dan. Alikuwa akitoka nje huku akiwa anamlaumu sana Queen kwa kile kitendo cha kukubali kuondoka pale ofisini. Sasa wewe ulitaka tukae pale hadi saa ngapi? Huku Queen akiwa anafunga mkanda na kuwasha gari. Hawezi akawa anatujibu kirahisi rahisi namna ile. Yupo ofisini kwake na yeye ndiye mwenye mamlaka yote kwa sasa na yule mtu. Hata kama sasa ulitaka tufanye nini? Aish, hebu tuondoke. Alishindwa cha kujibu, ilimbidi tu amwamuru Queen kuondoa gari mara pale. Tukirudi kisiwani Mafia kwa mzee Chako akiwa tayari amesharuhusiwa kurudi nyumbani, lakini akiwa bado hajisikii vizuri kutokana na kutokumwona Brandina nyumbani na mwanae Damian aliyemfuata ni akiwa bado hajarudi nyumbani. Lakini baba, hupaswi kuendelea kuwa na wasiwasi. Nimesema sitaki kusikia chochote kile mpaka nitakapomwona Brandina akirejea hapa na Damian. Mr. Chako alizungumza huku akiwa amelala kitandani chumbani kwake na mwanae akiwa amekaa kwenye kiti pembeni ya kitanda. Swali ni je, Damian atafanikiwa kumrudisha Blandina katika kisiwa cha Mafia ili hadi tayari ameshasaini mkataba katika kampuni ya Dani? Ni nguvu gani itakayotumika? Je, nguvu ya mapenzi kati ya Damian na Blandina itaweza kutumika? Au nini ambacho kitaweza kumshawishi Blandina kurudi tena katika mateso yale ili hadi tayari ameshaamua kuanza maisha yake? Usikose kupata majibu ndani ya sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 4 ya simulizi yetu hii nzuri, Wangu na wa Pekee, yani My One and Only, mtunzi akiwa ni Amani Kigoye na msimuliaji wako nikiwa ni director ON kutokea hapa Simulizi Mix Entertainment. Tukutane katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 4. Kama unaipata simulizi kupitia YouTube channel Simulizi Mix, basi tambua ya kwamba inapatikana yote kabisa ndani ya SmixApp sasa hivi. Hivyo hakikisha umetembelea SmixApp ili kuendelea kupata simulizi nyingi mpya na nzuri ambazo zinapatikana huko hata kabla hazijaletwa hapa katika YouTube channel ya Simulizi Mix. Mimi director wenu mtunzi Amani Kigoye. Tukutane katika sehemu ya 4.